Wewe. Una masuala gani na shemeji? Wewe. Nimeona kila kitu. Unanifahamu mimi ni mtoto mdogo, si ndio?
Alikuwa ananituma.
Anakuagiza?
Ndio.
Unanifahamu mimi mtoto mdogo, si ndio? Unakosa nini humu ndani?
Hamna.
Dada yangu anakunyima nini wewe?
Hamna kitu.
Wewe umeshaanza michezo yako eh? Sasa sikiza nikwambie. Ukiendelea nayo michezo yako nikawakuta tena, namwambia dada.
Hebu nisomee tena.
Kwani hiyo umeshaiandika au bado? Anzia na hii hapa.
Ah.
Anza na hii hapa.
Oh.
Alafu kutoka unakuja kumalizia na hiyo.
Kama unanitegea tu. Sio kwa kupendeza huko.
Emi. Mambo.
Shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mimi mzima, karibu.
Haya. Umetutupa.
Nipo. Harakati tu sometimes za maisha. Nipo. Mama, nashukuru Mungu hajambo. Vipi wewe? Naona kitumbo kimekuwa kuwa. Kimependeza sana.
Asante.
Ah, tupo.
Karibu.
Ah, asante.
Sasa.
Oh. Ah, bai saa ngapi?
Yaani hapa sijui. Maana si unajua nikitoka lazima nipitie kwa Bishosti.
Muda wa sita. Ah, si tupo tuna copy copy material hapa, ila hatuna muda mrefu sana tunaelekea chuo.
Basi poa, masomo mema.
Haya.
Haya.
Safi.
Umekuwa kimya. Niambie.
Safi ndugu yangu.
Sijakuona kliniki leo.
Ah, sijalala usiku. Mwili wote unaniuma.
Pole.
Asante.
Vipi, shemeji yangu hajarudi bado?
Bado hajarudi.
Yaani namu kumuona. Unajua na si unajua mtu akiwa humjui. Maana unaweza kukutana naye njiani hata akakutongoza.
Ah, we nawe. Uachi vituko.
Hamna. Unajua mtu ukiwa humjui unakuwa na hamu. Haya, ngoja tumsubiri.
Niambie.
Aro bora safi bwana. Uri kwa kitoka kure.
Eh.
Nilikuwa katazama. Si mure huyu. Leta habari bwana.
Safi, kwema.
Kwema.
Mimi napatikana hapa kitambo tu bwana.
Ndio.
Eh, leta habari.
Ah, safi kabisa. Waga napitaga hapa nakutaga kuna dogo na muonaona sana hapa.
Ah, yule kijana wangu.
Ndio.
Ah, unajua kuna wakati mwingine huu mkaa ukitaka kutumia mkaa. Ukisema mfuate mtu akuuzie mkaa, atakuuzia mabei makubwa na lakini nitoramua na kwenda kura zangu viturazi na kwenda kukata mkaa mwenyewe, nachoma mwenyewe naleta.
Okay, sasa.
Eh. Ah, leta habari bwana.
Safi.
Wewe mtu hatari. Haya, hebu nieleze lile shamba lipo.
Ah, okay. Lipo. Si lile bondeni lile? Eh, lipo.
Ah, si lile shamba linakaa. Na shida hata kumeza maji.
Wewe tufanya mpango, weka mzigo, mimi nikupe shamba.
Bwana, lile shamba linanikaa kule kwa hapa. Hata maji nashindwa kumeza. Sasa kuna mambo yangu nayafanya.
Eh.
Kila kitu kikienda vizuri tutakuja kufanya mpango.
Haina shida.
Eh, kwa sababu kule chini tunapanda mboga mboga, ukuje unapanda mahindi. Ushaelewa bora?
Sasa.
Sasa mipango yangu ishakwenda vizuri. Tutakutafuta ili tuende kuweka mambo sawa.
Haina shida.
Hilo halina taabu bwana.
Haina shida.
Au usiniangushe bora.
Haina shida. Basi poa, mimi ngoja niingie hivi.
Ah, uone kwa nyumbani?
Eh.
Hakuna taabu bwana. Karibu sana.
Tuonana basi.
Mimi hapa napata pita pita zako bwana, hapa mimi ndo kwangu bwana.
Haina shida.
Mara zote utakuta.
Haina shida.
Hata wewe kijana ukimkuta mwambie bwana chacha yuko hapa atakueleza.
Haina shida.
Haya bwana mwana.
Nilikuwa nataka nisahau na hizi karatasi hapa. Wewe chukua.
Okay, kwa basi na mimi ngoja niende toilet.
Ah, si unakajua?
Eh, Poa, nakajua.
Ukikunja tu hapo. Ah.
Shikamoo shemeji.
Marahaba.
Dada. Asubuhi asubuhi vipolo.
Si unajua kama muda njaa mwenyewe.
Atatoka amelala huyo.
Hey, we mwache alale amke atajua mwenyewe.
Wife, baadaye.
Niletee zawadi.
Ondoa shaka.
Amekwambia nini shemeji?
Hamna chochote alichoniambia.
Amina.
Hamna chochote alichosema.
Emi. Shemeji yangu namjua mimi mwenyewe tabia zake. So asija kama amekwambia kitu chochote ukanificha afu ukamkubalia, tutagombana mimi na wewe.
Hajasema kitu chochote na wala hajaniambia kitu chochote. Mimi hajaniambia kwa kitu chochote haki ya Mungu tena. Hamna chochote alichosema. Kwani kuna nini?
Amina, tutagombana. Shemeji yangu namjua mimi mwenyewe.
Hajasema kitu. Kuna nini kwani? Mimi hajaniambia chochote.
Nimekupa tahadhari.